Zuchu na Tanasha Donna bado hawako katika hali sawa, na inasemekana kwamba juzi hapa Zuchu alijitahidi sana Tanasha Donna afanye juu chini aweze kuondoka Tanzania. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram kwamba watu wengi wanasema kwamba Zuchu alikuwa anatamani Tanasha Donna aweze kurudi Kenya kwa sababu kukaa kwake hapa Tanzania kunaweza kusababisha mahusiano yake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz yasifike mbali. Unajua sasa hivi msanii Diamond Platnumz kuonana na Tanasha Donna na kila weekend lazima akutane na Tanasha Donna, na muonekano wa Tanasha kwa sasa hivi unaujua namna ambavyo alivyo mzuri, namna ambavyo amependeza, amenenepa na vitu kama hivyo. Sasa kwa watu ambao wanamjua Diamond Platnumz ambaye anajiita sukari ya warembo, moja kwa moja watu wengi wanahisi kwamba pengine Tanasha Donna anaweza kufanya juu chini kuweza kurudiana na Diamond Platnumz, na jambo hili ndio jambo ambalo Zuchu analiogopa kweli kweli. Sasa Zuchu inasemekana kwamba alianza vitu mbalimbali ili tu Tanasha Donna aweze kuondoka Tanzania na kuweza kurudi Kenya, lakini Tanasha anakuambia hapa nimefika na Tanzania siondoki, hapa ndipo ambapo nitakuwepo mwaka huu hadi mwakani. Hilo ndio jambo ambalo Tanasha Donna pengine analifanya sasa hivi, na unajua Zuchu alijitahidi sana kwamba Tanasha Donna aondoke Tanzania, na kama aondoke Tanzania basi yeye Zuchu atajiepusha na atajiweka mbali kabisa kwa Diamond Platnumz. Unajua zamani Zuchu ilikuwa ni kama ameshahamia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, ataamkia pale, atapika na ataendeleza shughuli zake za hapa na pale, lakini pia kipindi kile alikuwa anaenda hadi gym pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, atafanya gym na vitu kama hivyo. Lakini tangu Tanasha Donna aweze kurudi Tanzania, japokuwa haishi nyumba moja na msanii Diamond Platnumz, lakini Tanasha Donna anapendelea sana kumpeleka pale nyumbani mtoto wake huyu Naseeb Junior, atakaa pale ataenjoy na vitu kama hivyo. Na weekend hii hapa tumeona video ambayo inamuonyesha mtoto wa Tanasha Donna akiwepo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa kama mtoto ameenda pale, it means kwamba Tanasha Donna pia yuko pale pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hivyo Zuchu anakuwa hapati nafasi ya kwenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya Tanasha Donna pamoja na Naseeb Junior. Zuchu amejaribu kutengeneza urafiki na Zari, lakini Zuchu bado hajatengeneza urafiki na Tanasha Donna. Hilo ndio jambo ambalo linaonekana hadi sasa hivi. Sasa moja kwa moja watu wanasema hili jambo limekaaje, kwa sababu Zuchu hapendi kabisa kumuona Tanasha Donna yuko pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hofu yake ni kwamba Diamond anaweza kumrudia Tanasha Donna au Tanasha anaweza kumshawishi Diamond Platnumz na waweze kurudiana. Unajua Tanasha ana muonekano mzuri sana, na sasa hivi tangu alipoachana na Diamond Platnumz muonekano wake umekuwa mzuri zaidi ukilinganisha na muonekano wake wa mara ya kwanza vile. Sasa hivi Tanasha na kashape na vitu kama hivyo. Sasa imagine Diamond Platnumz akidanganyika na shape hili la Tanasha Donna, unahisi Diamond Platnumz atachukua maamuzi gani? Zaidi zaidi tu ni kurudiana na Tanasha Donna. Hivyo Zuchu anakuwa na ile hofu ile na uoga kwamba kuna siku anaweza kuachwa na Diamond Platnumz. Ndio maana alikuwa anafanya juu chini ili Tanasha Donna aweze kurudi Kenya kuendelea na maisha yake ya zamani yale. Unajua kipindi ambacho Tanasha alikuwa Kenya, Zuchu alikuwa ni mtu mwenye amani sana, ni mtu mwenye furaha na vitu kama hivyo, lakini tangu Tanasha ahamie Tanzania, jambo hili limekuwa gumu kidogo kwa Zuchu. Basi hapo chini utaniandikia komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.